Kuna ubeti wasema idha kana, akiwa mwenye kupiga ngoma, akiwa baba mwenye nyumba ile anapiga ngoma, fala talumana sibiana, wewe mtoto akicheza kijibu anakipiga nani? Ni baba. Anakwenda kutoa hela akija kikubwa katika harusi ni nani? Ni baba. Kwa binti yake siku akitoka akicheza kwele kuna kosa. Mtoto wake wa kiume akitoka akicheza kwele kuna kosa. Sasa tuangalie, zinaa ni jambo baya sana. Ukaona hapo ukisoma tafasiri hii, ukisoma tafasiri nyingine, upate hata mahala palipo na unafuu. Na tushukuru hili au yajal Allahu lahunna sabila, tulishukuru sana. Ilikuwa ni mpango huo kwamba ishapata talaka ya mke, kuna nguo nizuiliwe, maisha yangu nisioe ya watu, na mke naye afungwe tu katika nyumba apate basi azuiliwe tu, sababu mpaka kuja haya, kwa sababu huko nyuma kuna aya za kuonyesha kwamba mwanamke kafanyiwa ihsani, walipofanyiwa ihsani alafu akitoka katika mwelekeo lazima ihsani afanyiwe jambo ambalo kwamba itakuwa kwake yeye lazima aone kuna uzito wa taafufi wa kujichunga, mtu aweze kufanyaje kujichunga. Kwa hiyo ukijua kwamba mimi nikilifanya hili nikijulikana nafungiwa tu nyumbani, ndio sitoki tena, hayo mauti ya kufikiria